Yule dada akasimama na akapona. Pigia Yesu makofi. Unajua saa ingine ushuhuda hata si lazima uhubiri. Ushuhuda ni ushuhuda. Akasimama akatembea. Sasa ikakuwa sasa Mungu hapo amejitukuza kwa njia ambayo si ya kawaida. Na tujamshika sisi. Mimi nimeambia timu yangu damu ya Yesu. Kama Yesu hatafukuza pepo basi na yakae hivyo hivyo. Na nimekuta wanaume hapo hivyo. Kasema hii kazi iko na mwenyewe. Kuna baba mmoja amesema anataka anasemanga hii kazi iko na mwenyewe. Hii kazi iko na mwenyewe. Mwenyewe hata tujamshika akapona. Turudi hii ya pili. Hii ya pili ya yule baba amepewa pesa, ametoka, yani ameingia hospitali yote ya Kitaliano Mombasa. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, ule mama akakuja akatueleza mzee wake amekuja na ni mgonjwa. Kaambia ile timu yangu kila saa 12, maana alikuwa anafanya kazi ya kuuza vinyago huko chini kwa wazungu. Saa kupatikana ni saa 12 jioni. Kaambia saa 12 jioni tuwe kule. Kila saa 12. Alafu usiku tunalala wapi? Tunakuwa kanisani. Na yule baba alikuwa akipewa kiti, ile kazi alikuwa anafanya ni kukohoa. Kuona hivi tukasikia ni sisi, na tukaendelea na kuomba Mungu pamoja na ile timu niko naye, tukaomba wiki moja. Nakumbuka kuna ndugu yake akapitia hapo, akamwambia twende hospitali. Alikuwa mlevi, twende hospitali, ni kesho nakuja kukuchukua, twende hospitali. Unacheza na Mungu. Sisi tunaomba tu na tumshike tu hapo hapo. Lakini sasa baada ya wiki moja ndugu yake akapita, akamwambia twende hospitali, wakaenda. Wakaenda kwa pilipili. Ruto. Akaenda akapima. Kaambiwa hata hii ya kwako hata ustahili kuingia Manyatta. Wewe ni dawa tu tutakupatia, alafu utaenda kuponea mbele. Siku ya pili nikakuta yule mzee ameshanyamaza, hakuna kuongea, kasoro wokovu. Kuona ile matendo makubwa Mungu amemfanyia, hata akasema amependa Yesu. Bwana asifiwe. Kwa nini akapona ule baba? Kwa sababu sisi tulikuwa na upendo wa Mungu, na upendo wa Mungu lazima tuonyeshe kwa vitendo. Kuna mama mwingine alikuwa mgonjwa sana kule Mbaraki. Juzi tu alikuwa mgonjwa sana. Na yule mama alikuwa haende kabisa, maana alikuwa anapigwa na wachawi watatu kwa mara moja. Wakati kinaumana ananipigia simu, gari ndio hiyo, naenda. Huyu mama ako hapo tu. Ako hapo, nasikia vile naongea. Naenda kila siku. Nasikia wachawi wamemkamata. Alikuwa anapigwa na wachawi ngapi? Nikaenda kwake mwezi mzima. Sijaitisha pesa mzee wake. Akinipigia simu tu, nasikia roho ikiniambia nenda, maana ukikataa kwenda yule mama ameenda. Naenda tafuta mzee ule, namchukua, tunaenda. Alafu nikiongea hii maneno nasikia nguvu fulani. Nasikia nguvu. Namchukua yule baba tunaenda tunaomba. Namchukua hata mtumishi wa Mungu huyo ako katikati. Tunaenda wote wakati mwingine. Tukamwombea. Sasa hivi kama nimemaliza mwezi sijai kwenda kwake. Hata sio mwezi, miezi mbili.
Sasa kwenda kwake. Sijai kuitwa. Na hapo ananiita, hata mtu mwingine ananipigia simu, naambiwa mapema. Kwa nini Mungu akasikia yale maombi akafanya mambo makubwa kama hiyo? Kwa sababu ya upendo. Nini itatuinua kanisa hili? Kuwa na heshima na kuwa na upendo. Ujaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama huna upendo wewe ni bure. Ukijua siri zote za Mungu mahali anakaa, kama huna upendo wewe ni bure, hufai kitu. Upendo uhesabu mabaya. Upendo utafuti mambo yako mwenyewe. Upendo uvumilie. Maana wakati mwingine utakuwa unakubali tu. Unaona kama kanisa la Kimana, hilo kanisa limeenda haraka. Kitu ya kwanza, mimi ni msingi ya ile kanisa, na msingi ambaye nilikuwa naye, nimeenda pale, Mungu alikuwa amenituma na nikakuwa na upendo, hata kama niko peke yangu, nilikuwa naenda na hii keyboard peke yangu, na watu wakapatikana, watu wakapatikana, watu wengine walikuwa wanakuja usiku, ninawaombea. Na nikakuja nikashika wamama wengine wakakuja wakaingia pale wakati wameokoka. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Shiku, anaitwa Shiku. Ndio mama yangu ya kwanza. Ya, mama yangu ya kwanza ambaye tumefanya huduma na yeye. Na tukafanya ile kazi kwa njia ya upendo. Tulikuwa tumekondesha. Na huyo mama amefanya kuleta huduma mama mwingine, na huyo mama mwingine amemlete, yeye akaenda. Kwa hiyo kuna watu wengine, kuna wengine wanakupeleka tu alafu yeye anaenda. Na usiwe wewe ni mtu wa namna hiyo. Kazi yako unaleta mtu kanisani, lakini wewe si wa hiyo kanisa, wewe ni wa kwenda. Na sasa hivi nafikiri anazunguka tu makanisa ya Kimana yote. Na sijui kama sasa hivi anaenda kanisa. Akaleta huyu mama, na huyu mama akakuwa na ile upendo. Na tulikuwa katika kanyumba kanakaa kienyeji sana. Kanyumba tu kanakaa tu hivi. Na nikakukondesha, na ile pesa nakondeshwa pale ni pesa mingi. Na hakuna mshirika wa kulipa ile pesa. Nakuja naangalia kama sadaka imetolewa hapa, na ngoa hii, naenda nalipa ile nyumba. Hakuna, maana hakuna mshirika. Sasa kama ni yule mama anakuja akitoa sadaka, ametoa pengine 100, nitalipa nyumba. Sasa itabidi kama kuna sadaka imepatikana, nachukua hapa naenda nalipa nyumba. Na mwenyewe akakuwa hataki kupitisha hata siku mbili kabla haijalipwa ile nyumba. Tuona nalipa 2,000. Na mimi ndio mshirika. Mimi ndio kila kitu. Na mimi ndio mwimbaji. Bwana asifiwe. Na kupitia ile upendo nikakaa na yule mama akakuwa na upendo na yeye. Kupitia yule mama, wamama wengine wakaanza kuja. Na wakakuja wamama wa upendo, na wakakuja wakakaa kabisa. Kwa sababu ya upendo wale wamama wamekuja, Mungu akatuondoa mara moja pale. Hapana, kwanza tukagundua siri nyingine pale. Kumbe kubwa kuzuri pale tupo ni madhabahu zingine sio nzuri katika ile nyumba. Haikuwa na madhabahu mazuri. Wenye pale ni hao watu wa kuabudu miungu mingine. Wakati tumegundua siri, tukaondoka. Mama mwingine, shosho mwingine akatutafutia mahali, tukaenda tukafanya squatter mahali. Na yule mama ametupatia pale, akatuambia mjenge kwa muda. Mjenge kwa muda, alafu mkitafutanga kwenu. Bwana asifiwe. Na tukajenga kanyumba hapo kanakaa style nyingine.
Yaani Mungu akaendelea kuleta wamama na akaendelea kuokoa watu. Sasa hivi tumetoka juu, tumetoka naye mtumishi Saitani. Yeye nimempatia juu. Na pale tukaendelea vizuri. Na yule mama wa kanisa. Yule baba akatupatia plot nusu. Sema niwapatia plot moja nusu, sasa ingine nusu mtanilipa. Na ingine nusu niende. Tukakaa pale, tukakaa pale. Mungu akaniambia hata hiyo nusu usichukue. Nitakupatia mahali kwenu. Bwana asifiwe. Na ile upendo wa Mungu. Tukaendelea na wale wa mama pale. Wakakuta na mimi nimejipanga vizuri. Na Mungu akafungua milango. Sikiliza, ule mama tu. Ule mama tu. Huyu mama nikamtumia. Nikamwambia nataka kununua uwanja. Mungu amesema. Akaniambia kwanza kuna uwanja iko mahali. Nikaenda na yule mama tu. Tukapata uwanja, tukauziwa 810,000. Na sina shilingi 10. Bwana asifiwe. Kwa upendo wa Mungu, Mungu akatupatia pesa, tukashika ile uwanja. Nikiwaita ilikuwa safari ya tatu. Kawaambia naomba twende Kimana. Tukakomboa uwanja hapo, mwenyewe amelete ametinda kidogo. Ndio kawaida ile mchango tunaendana. Na kwa sababu ya kupenda Mungu, 810,000 ikaisha. Pigia Yesu makofi. Na mimi naomba hivi watu wa Kimana, maana tumewashika mkono mahali fulani. Mwezi wa tatu tutakuwa na mchango mkubwa sana. Hii kanisa tunataka tuifanye kama kanisa. Bado maana tuje kujenga hii kanisa. Kwa hivyo ningeomba watu wa Kimana mwende mkajipange vizuri. Mwezi wa tatu. Na mkijua tumekujanga hii kanisa, tumekujanga huku, vile tumekujanga huku mkuje hivi. Na hiyo mweke maanani mwezi wa tatu. Hata kama mko na mambo gani, na tunataka pesa mzuri. Tunataka pesa mzuri za kutoka Kimana, mkuje mkiwa mmejijaza. Hata kama leo mmekuja kwa ghafla, Yesu atakuja staili hiyo. Kwa hivyo mkajipange vizuri, maana hii kanisa ni sehemu moja ya kupata ile uwanja. Kwa hivyo mwezi wa tatu tutakuwa na mchango hapo kutengeneza hii kanisa. Na kuanzia sasa kama kuna mambo tutamaliza mwezi wa kwanza na hakuna kitu kingine itaendelea. Kama kuna mambo ambayo ilikuwa imepakia pakia hiyo mapakisho mwezi wa kwanza, na kuanzia mwezi wa pili, wa tatu tutakuwa na mchango. Na niko na mgeni wa heshima ameniambia ikifikia hapo naomba niite nilete pesa. Niko na maradufu. Kwa hivyo naomba hiyo mweke maanani kabisa wazee, mkipanga mipango yenu mjue mwezi wa tatu si mwezi wa kukuzwa, ni mwezi tunamalizia kanisa. Ukiwa pale nje unaonyeshana hivi, hata kanisa ndani haijatengenezwa, kumbuka kitu. Ukiwa kule unaonyeshana ile kanisa ndio yangu. Sasa hivi kwa barabarani uonyeshane hii kanisa, watu watashangaa, maana haijapigwa rangi nje, imemalizwa. Unaona? Kwa hivyo tunataka mwezi wa tatu tuimalize. Na tutaimaliza kama tutapenda Mungu. Maisha unakaa wewe unapenda Mungu. Maisha unakaa mwenzako anaweza kukuambia uko na shida ukamsaidia. Mimi si mara moja mimi. Watu wananiita wananiambia, mchungaji, niko na shida. Naenda. Hata wakati mwingine nafunga kwa sababu ya watu. Na ndio sababu umeacha Mungu. Na watu wameingiwa na kiburi. Hata kanisani akikemewa ametoroka. Akiambiwa njia ndio hii, anatoroka. Bwana asifiwe. Lakini kama utakuwa na upendo, Mungu atakupenda. Nakwambia nyumba yako haitakuwa nyumba ya kawaida.
Kawaida. Wakati utaanza kupenda Mungu, na ukipenda Mungu pia utakuwa na heshima. Watu wengi wana heshima, hata kanisani wana heshima kabisa, wana heshima kabisa. Kwenda ukakuta madhabahu iko na heshima nzuri sana. Na wacha nikwambie, ukitaka ubarikiwe na madhabahu, kuwa na heshima, kuwa na heshima, kuwa na heshima. Heshimu ile madhabahu, na ukiheshimu ile madhabahu, ile madhabahu itakurudishia heshima. Na utaheshimu kwa njia gani? Ukipenda madhabahu yako, ndio baraka zako zitaanza kumiminika wapi? Wewe unaishi maisha gani? Unaishi maisha ya upendo? Hata sio mara nyingi Mungu ananifunulia. Unakuta wengine wanaongea habari yangu, Mkamba. Kwani wewe ni kabila gani? Si Mkikuyu hata wewe? Eh? Ni kweli? Hata wewe ni Kikuyu. Na kila mtu ako na kabila yake. Na sisi wote makabila yakafutwa na Mungu. Wote tukakuwa kabila moja ya Yesu. Sasa hii makabila ingine unaongea nini? Inamaanisha kwamba una hata wakati mwingine mlango. Unakuta huyu ni wa mlango hii. Kwa hivyo asiwekwa hapa, maana ni wa mlango hii. Kwa hivyo tutakuta wa mlango mwingine. Hiyo roho ni ya wapi? Watu mmoja wanasaidia mahali moja tu kama Mungu amependa. Na Mungu anafanya kila kitu. Okay, mwenzako mmoja, wewe una mlango gani wewe? Anasema nini? Naomba tusome haraka. Waefeso 6:1, soma haraka. Alafu ndio tuweze kwenda sasa tumalizie. Waefeso 6:1. Nasema nini?
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Unaona sasa hapa anasema enyi watoto waheshimu baba yako na mama yako uweze kukaa siku nyingi katika maisha. Unajua ukiitwa mtoto sasa, kwa mfano sisi wote, hata mimi, sisi ni watoto wa Mungu. Na tukimheshimu Mungu tutakaa maisha marefu. Tukiwa na heshima tutaenda mbali. Enyi watoto watiini wazazi wenu. Pia wazazi hata wa nyumbani tunawaheshimu. Unaheshimu mama yako, unamjulia hali. Mama wa nyumbani unamjulia hali. Nakwambia ukianza hapo nyumbani, nakwambia utaleta kanisani. Ukianza madharau nyumbani, utaleta madharau hata katika madhabahu. Lakini ukianza kumheshimu baba na mama, hapo hapo nakwambia ile maisha utakaa maisha marefu. Na unaweza kuniambia una mama una baba wamekufa, kuna ule badala ya yeye, ule ameachwa. Na hapo hapo ndio utaishi maisha marefu. Hebu naomba hivi tuwe na heshima kwa Mungu, tuwe na heshima kwa wazazi wetu, tuwe na heshima hata ya madhabahu. Hapo kanisa ndio litapona. Na tukiwa na heshima ya madhabahu, na kuambia hata asubuhi utakuwa unakuja mapema, maana uko na heshima, unampenda Mungu wako, unakuja asubuhi, unamwabudu Mungu. Mungu anaona huyu ni mtoto wangu ambaye ako na heshima, nitambariki. Lakini angalia mtu anakuja saa 5 kanisani, Mungu atakubariki wapi? Amka hata usiku, tafuta Mungu. Saa 3 sana siku iliyotoka, una wameingia kuonyesha heshima kwa Mungu. Na Mungu atakukumbuka siku ile utakuwa na shida. Lakini kama utakuwa na heshima, ukumbuki na Mungu. Utapata shida zako na utakuwa shida zako peke yako. Lakini Kuwa na heshima, kuheshimu mzazi wako, baba yako, mama yako. Hapo ndio utaona Mungu akikufanyia mambo ambayo si ya kawaida. Namba 2, soma Methali 20 mstari wa 24. Naendelea ni kumalizia sasa. Soma.
Mwenendo wa mtu,
Methali 20:24.
mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana. Basi wawezaje mtu kuelewa na njia yake?
Hapana. Soma Methali 20 mstari wa 24. Endelea, tuendelee, tuendelee.
Mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana. Basi awezaje mtu kuelewa na njia yake? Ni mtego mtu asema kwa haraka. Ni mtego mtu aseme kwa haraka, kitu hiki ni wakfu, na baada ya kuweka nadhiri kuuliza uliza habari. Mfalme mwenye hekima huwapepeta wasio haki.
Hebu acha kabisa. Biblia yangu naona kama inaendelea.
Taa yake itazimika
Taa yake itazimika.
katika giza kuu.
Tosha. Unasikia? Wale ambaye watakuwa na heshima kwa wazazi wao, Biblia inasema ya kwamba taa yao inazimika katika giza kuu. Unaweza kusikia mtu, sikia nikwambie kitu, naomba usikilize. Unaweza kusikia mtu akilaani baba yako, akilaani pasta yako, anasema giza kuu itakuwa juu yako. Kwani ni wangapi wanalaani? Haiko nini? Sijali. Kuna kitu kitafanyika juu ya maisha yako. Ni vizuri kuchunga sana mzazi kabisa, kuchunga mzazi, mzazi wa kiroho na mzazi wa kimwili ni hatari. Pia hata wamama, kuchunga mzazi wako ambaye ni mzee wako ni hatari sana, kama utakuwa na heshima kwa bwana yako. Ule bwana anaweza tamka kitu, maana ule bwana anakutafutia. Ule bwana ako na mamlaka, ule bwana ni kichwa. Ule bwana anaweza kusema kitu ukalaaniwa. Sijui kama iko hivyo. Kuna kitu unaweza ongea juu ya mke wako akapata laana. Nyinyi mnajua kwa mama? Na mbona unajibu mzee wako kila unataka? Najibu kila unataka. Na unakuwa mkali kama pilipili. Mzee anaweza tamka kitu na kuambia ukapatwa na laana. Na hiyo laana hapo mchungaji hatoi. Kwa hivyo ni vizuri tu hata kama ni mzee wako wewe usiongee mambo mabaya na yeye. Kuwa na heshima. Bwana asifiwe. Kuwa na nini? Na heshima. Na utaona Mungu akikubariki. Ya mwisho. Hebu soma Methali 4:23.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi ya uzima.
Linda moyo wako. Unajua, wacha nikwambie, mambo mengine tunapata laana katika maisha yetu na katika wokovu. Nimekuambia pale mwanzo, kukosa upendo. Lakini kama utakuwa na upendo, utakuwa na uwezo wa kulinda moyo wako. Katika kanisa shetani atakuja kwa vikwazo. Lakini kama unajilinda moyo wako, kikwazo haitakupata. Haitakupata kikwazo. Linda moyo wako.
Chochote kikikuja, kinakuja kinakuta ulinzi wakati unajilinda. Maana ukikwazika hutaweza kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Hutaweza kumwabudu Mungu, hutaweza kubarikiwa. Watu wengi hata kuacha kanisa kutoka, wameachia roho zao. Shetani anaingia, moyo unapurikika. Ule mtu anaacha Mungu. Lakini moyo wako ukiwa safi, moyo wako ukiwa na upendo, kutatoka chemichemi ya uzima. Alafu utaanza kupokea matunda, matunda, kulinda moyo. Naona huyu baba sasa hivi amepokea sasa kwa sababu ya kulinda moyo wake. Unafikiri hajakutana na majaribu? Lakini leo hii sasa na hajakutana. Lakini kuna mahali anaitwa Yesu. Anaweza kukuambia kazi hakuna na kazi inakuja. Tumsalimie. Kwa nini? Kwa sababu ya kulinda moyo wake, kupenda Mungu. Hata vitu vingine ikikuja unaondoa kwa moyo. Maana kuna vitu itakuja unakataana na hizo vitu isiingie ndani ya moyo wako. Unaondoa, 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 unaondoa. Alafu safari unaendelea tu na safari. Maana hii safari ni ngumu. Hii safari si rahisi. Wokovu si rahisi. Wokovu ni ngumu. Na chochote kikikuja tu unaondoa. Wacha nipite. Wacha niende. Wacha niende. Wacha niende. Sitaki kuweka. Wacha niende. Na baadaye utajikuta umeenda mbali. Utaenda mbali ukilinda moyo wako. Mungu atakubariki ukilinda moyo wako. Na Mungu ndiye atasema, na huyu ni mpendwa wangu. Siku moja Yesu, tutasoma, Petro akamwambia, Bwana usiogope, niko na kisu hapa, nitawakatakata, usiogope. Nitawakatakata na hii kisu. Unaona hii kisu hii? Hii tunachinjanga mbuzi na hii na wakatakata yote. Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma shetani wewe. Petro akarudi nyuma pole pole. Baadaye wakaendelea kwa sababu tu wanaendelea kuhubiri Injili. Baadaye Yesu akageuka akamwona Petro. Akamwambia, na wewe Petro, nitajenga kanisa juu yako na misingi ya kuzimu haitaiweza. Milango ya kuzimu haitaiweza. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amemkemea na akakubali, akarudi nyuma, akasema kama ni shetani, kama nimekuwa na pepo sawa, acha niende. Lakini kuna kitu nimeona ndani ya huyu mwanaume, na huyu mwanaume simwachi. Hata kama niko na pepo, wacha pepo ikufuate. Na akaendelea kuwa nyuma ya Yesu, isipokuwa ameitwa pepo. Hii wokovu, aje nikwambie wewe, hii inataka gharama. Haitaki kilo na kapa. Haitaki kupokea machakula ingine hivi. Machakula ingine ondoa kando. Simama kabisa. Mungu atakubariki ndani ya watu. Mungu atakuinua ndani ya watu. Usikubali kupokea mapokezi ambayo si nzuri. Simama tu kabisa. Umwambie Yesu lazima niende. Ukisoma historia vizuri kwa wana wa Israeli, ukisoma vizuri, kuna watu wa 10 wametumwa. Na watu 10 wametumwa kupeleleza ile nchi wakati wamekaribia. Watu wa 12, walikuwa 12 wakatumwa kupeleleza ile nchi. Wakaenda kabisa. Wakaenda wakakuta majamaa huko, kuna majamaa wengine huko wanene kweli. Walikuwa wanaitwa wana wa Anaki. Na wengine walikuwa wamezaliwa na malaika, walikuwa huko huko. Wakaangalia watu, wakaona watu wengine. Alafu wakati wamerudi wakasema, tumeona watu kama watu wanakula watu. Kwa Kikamba inaitwa Mariamu. Wakati wamerudi wakakuja wakaleta habari. Wale watu 10 wakaleta habari mbaya. Wakasema tumeona watu wengine ni kama wanakula watu. Wakalete moyo. Unajua mtu mmoja unaweza kuharibu mioyo za watu. Hivi unaweza kuharibu kila kitu.
Kuchungana na mtu wa kuharibu moyo. Wakasema wewe tumeenda huko, tumetumwa huko. Na huyu Musa mahali ametutoa si mzuri. Kule ametutuleta tulikuwa tunakula mchele kwa nini? Ile nchi ametuambia nchi, wamesema nchi ni mzuri, matunda yake ndio hii, iko na asali, iko na kila kitu, lakini watu wanakaa ndani yake ni wakulaji ya watu. Tumewaona tukaona sisi ni kama tupanzi, yaani kabanzi kasisimisi katobo.